Karibu Tuzo Online.
Kama ulikuwa unasubiri ifike mida fulani ndo uanze kusogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, ili kushuhudia siku ya wananchi, basi utakuwa unakosea sana, kwa sababu wenye shughuli yao wenyewe Young Africans, mashabiki tayari mapema tu wameanza kuonekana katika uwanja wa Taifa maarufu kama Benjamin Mkapa Stadium, wakiwa kwenye foleni kwa ajili ya kuingia kuanza kushuhudia kile ambacho wananchi wamekiandaa siku ya hii leo. Kama unavyoshuhudia hapo, foleni tayari imekuwa kubwa na watu tayari wameanza kuingia uwanjani, tayari wengine wakiwa wamekwisha ingia mapema kabisa kwa ajili ya kuanza kushuhudia tukio zima la siku ya mwananchi ama siku ya Young Africans Sports Club, kukiwa kuna matukio mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea. Na ratiba ya siku ya mwananchi hii leo inaonyesha kuwa kuanzia majira ya saa 2 ndiyo rasmi geti lilianza kufunguliwa, na kama unavyowaona mashabiki mbalimbali wakaanza kuingia uwanjani. Baada ya hapo, kuanzia majira ya saa 3 tayari burudani mbalimbali zikaanza kutolewa kutoka kwa watu na wasanii mbalimbali wa Zanzibar pamoja na Tanzania. Kuanzia saa 4:30 Yanga Princess watakuwa wakifanya warm up kwa ajili ya mechi yao ambao watacheza dhidi ya Ilala Queens. Kuanzia saa 5 kamili ndipo ambapo mechi ya kwanza Yanga Princess na Ilala Queens itaanza. Yanga Under 20 na Kambiaso Academy wao watakuwa wakianza warm up kuanzia majira ya saa 5:30, wakati huo mechi ya Yanga Princess na Ilala ikiwa inaendelea, na itakapofika majira ya saa 6 basi mechi ya Yanga Under 20 dhidi ya Kambiaso itakuwa ikianza na kuendelea. Lakini majira ya saa 7 hapo ndipo watakapoanza kuingia wanamuziki ambao wametangazwa hapo jana na siku za nyuma kuwa watakuwa wakitoa burudani kwenye uwanja wa Taifa. Na majira ya saa 8 ndipo ambapo mambo yatakuwa yakiendelea ya wasanii, lakini hapo ataingia Haji Manara pamoja na Kitenge ambao hawa ndio watakao kuwa ma MC kwa shughuli ya hii leo. Kwa hiyo watatambulishwa rasmi kuanzia majira ya saa 8 ambapo MC namba 1 yeye ambaye anaanza toka mapema Dakota ndiye atakaye wakaribisha ma MC hao Haji pamoja na Kitenge. Majira ya saa 8, saa 9 mpaka majira ya saa 10 hapo Yanga itaingia kwa ajili ya kutembea tembea na kuwasalimia mashabiki, ikiwa ni saa 9:30 watapita katika uwanja kwa ajili ya kuwasalimia wananchi, na itakapofika majira ya saa 10 burudani za mziki tena zitaendelea kuanzia majira ya saa 10:30. Hapo ndipo benchi la ufundi pamoja na wachezaji watatambulishwa majira ya saa 10:30 mpaka saa 11. Saa 11 watarudi tena katika burudani za mziki, lakini kuanzia majira ya saa 11:30 special performance kutoka kwa Koffi Olomide. Huyu anatoka nchini Kongo, atafanya performance yake kuanzia majira ya saa 11:30. Kuanzia saa 12 kamili hapo ndipo tukio lenyewe kuu kabisa litakuwa likianza, ambapo TFF General Coordinator ataenda uwanjani na kwa ajili ya kuongea machache kabla ya mgeni rasmi wa siku ya hii leo pia hajaingia na kuongea chochote kuanzia muda huo. Lakini pia kutakuwa kuna hotuba ya mgeni rasmi pamoja na Special Players Award, yani Zawadi maalum kwa wachezaji msimu wa mwaka 2020 2021. Kuanzia majira ya saa 12:30 timu zitaondoka uwanjani baada ya kufanya warm up ili kwenda vyumbani kwa ajili ya mechi yenyewe ambayo itaanza kuanzia majira ya saa 1 kamili ikianza kutimua vumbi ili kuhakikisha burudani ya uwanjani pale haiwezi kukatika, mashabiki wapate kile ambacho wanatamani kukipata. Na baadaye itakapofika saa 3 ndio mwisho wa mechi na tukio zima la siku ya mwananchi litakuwa likimalizika muda huo. Baada ya hapo makocha ataenda kufanya press conference na waandishi wa habari, lakini pia hapo Hassan Bumbuli ataenda kukutana na Azam TV kwa ajili naye ya mahojiano akiwa kama mkuu wa kitengo cha habari katika klabu ya Da Young Africans. Hilo ndio tukio zima la siku ya hii leo, siku ya mwananchi, wakiwa wanaazimisha kilele cha siku hiyo. Endelea kutufuatilia, sisi tutakupa update zote zinazotokea siku ya hii leo.